Hello guys, mambo vipi? Natumai uko poa kabisa na mimi niko poa. Karibu katika chaneli yako nzuri kabisa uipendayo ya urembo pamoja na tiba. Na leo nipo na somo nzuri kabisa, na kabla sijaendelea na somo langu nikukumbushe tu, kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe katika chaneli hii, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye alama nyekundu ili unapata notification za video zangu kila mara nitakapokuwa nikiposti video yangu, utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Lakini pia kama utakuwa umependa somo langu usiache kulike hapo, ukashare, lakini pia usiache kucomment na ukatoa maoni yoyote kuhusiana na somo langu nitakalokuelekeza. Na leo nafundisha kuhusu ukwaju, na nafundisha kuhusu ukwaju katika mapenzi na nafundisha ukwaju katika tiba. Tukianza na ukwaju katika mapenzi na tiba, ukwaju ni mzuri sana. Kama tunavyojua, ukwaju juisi yake husaidia sana wanaume, lakini pia ukwaju katika ngozi, ukwaju katika urembo. Na leo tuje ukwaju katika mapenzi, na maanisha katika nguvu za kiume na za kike, lakini pia katika mapenzi na maanisha ya mahusiano ni mzuri sana. Jinsi utakavyoweza kutumia ukwaju kwa wewe mwanaume ambaye huna hisia za mapenzi au huna hamu ya tendo la ndoa na mkeo, au pia kwa wewe mwanamke ambaye huna hamu ya tendo la ndoa na mumeo, lakini pia kwa mwanaume ambaye mwanaume ambaye humfikishi mke wako sehemu husika, lakini pia kwa yule mwanamke ambaye huna hisia na mumeo, hauna hisia za mapenzi, upo tu, haueleweki, yani namaanisha hata kama ni mumeo anahitaji tendo la ndoa huwa haujisikii kufanya hivyo, na hata kama ni mkeo pia anahitaji tendo la ndoa huwa haujisikii kufanya hivyo. Sasa basi, kama ukitumia ukwaju kama nitakavyokuwa nimekuelekeza, utakuwa na hisia za mapenzi za haraka na mwenza wako, lakini pia nguvu za kiume zitakuwa za kutosha. Na maanisha kama ulikuwa unaenda round 1 na round 2, utaenda mpaka round 5 na utamridhisha huyo mpenzi wako. Cha kufanya, utachukua vipande vya ukwaju vingi kabisa kama kiasi cha kiganja chako kimoja, lakini pia utachukua asali vijiko vitatu. Nitaenda taratibu ili unielewe kabisa vizuri. Utachukua asali vijiko vitatu, lakini pia utachukua mdalasini vijiko vitatu, lakini pia utachukua tangawizi vijiko vitatu. Na nikukumbushe, naanza kwa kurudia, unatakiwa uchukue vipande vya ukwaju, asali vijiko vitatu, mdalasini vijiko vitatu, tangawizi vijiko vitatu, na utavichanganya pamoja na maji ya vuguvugu glasi moja. Ukisha vichanganya pamoja na maji ya vuguvugu glasi moja, basi utaviacha kwa muda dakika 45. Baada ya hapo utachuja vizuri na utakunywa mara moja. Hii dawa utatumia kama utapenda mara kwa mara, lakini kwa kunywa kwa siku hiyo hiyo moja utayapata matokeo mazuri. Na maanisha kama wewe mwanaume unapenda kukutana na mwenza wako, basi utakuwa na nguvu za tofauti na utajisikia raha na utamu tofauti na siku zote, kwa sababu inasaidia katika mzunguko wa mwili wa binadamu, kurekebisha mfumo wa damu, kwa sababu kama tunavyojua uume husimama kutokana na mishipa ya damu kujaa na kuwa na nguvu kabisa na kuwa imara. Kwa hiyo utakusaidia wewe kuweza kuwa na nguvu ya kutosha, lakini pia kwa mwanamke huweza kukupa nguvu na hamu ya tendo la ndoa. Hivyo ndio utakavyoweza kutumia ukwaju katika mapenzi, ukwaju katika tiba ya mapenzi, na maanisha tendo la ndoa liweze kufanyika vizuri kabisa exactly na kila mmoja akafurahia. So ni hivyo, kama umependa basi utalike video hii, utashare, lakini pia usiache kucomment, na ili uwe pamoja nami subscribe kujifunza mengi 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 kuhusiana na masomo ya tiba pamoja na urembo, na cha muhimu zaidi bila madhara. Yani tunajifunza kiasili zaidi na zaidi. Thank you guys.